Baada ya kuwepo kwa mgogoro wa muda mrefu baina ya waendesha daladala pamoja na bajaji katika jiji la Arusha, hatimaye wamiliki wa daladala wamekutana na viongozi mbalimbali mkoani Arusha kwa ajili ya kujadili kuhusiana na changamoto hizo, ambapo meneja wa mamlaka ya usafiri wa ardhini na majini LATRA mkoani Arusha amesema kwamba tayari wameshapanga njia mpya ambazo zitaanza kutumika rasmi kwa daladala pamoja na bajaji katika mkoa wa Arusha.
Hatua kubwa ambayo tumeitumia, kwanza umma uweze kufahamu swala la usafiri ni swala mtambuka. Tumeyatangaza maegesho yote ya bajaji, watu wamekwisha yajua. Lakini hatua ya pili tumezitangaza ruti, na leo kikao hiki, naamini baada ya kikao hiki hizo daladala zitakwenda vizuri sana. Ndio lengo la kuwa nao wamiliki, na ndio maana baada ya hapa tunakaa kuelekezana vizuri zaidi, kuwafunda. Na wale wa bajaji tayari wameshaanza kuripoti kwenye vituo vyao, na leo nimeonyesha ile alama, ikishapata idhini manake bajaji zote zitakuwa na alama. Kwa hiyo yote ambaye hana alama ni rahisi kumkamata. Hakuna mtu amepangiwa Monduli wala Karatu. Tulichofanya sisi tumewapangia wale wenye leseni halali za LATRA, ndio tumewapangia vituo ndani ya jiji la Arusha. Yule ambaye hana leseni hatutamruhusu kuwa Arusha, lakini atakwenda anakojua yeye. Ila tumemwambia kwa mkoa wa Arusha tuna nafasi wilayani, anaweza kwenda mkoa mwingine. Ila tunachosema kwamba wanaotakiwa kubaki katika jiji la Arusha ni wale wenye leseni halali za LATRA. Ruti mpya tutazitangaza kwa nguvu na mtazifahamu vizuri. Ndio maana nimwambia baada ya kikao cha ndani tutazitangaza kwa nguvu zote. Lakini jua tu kanuni kwamba Uhuru Road aisi haziruhusiwi kupita wala bajaji. Ujue hivyo. Jua tu kwamba akishafika Bluestone anataka kuingia wapi? Kushoto. Aende akatokea wapi? Fire. Akifika Semunge hataki kuingia Kilombero. Aende akatokee Eso. Kwa kipande ambacho kimeleta mabadiliko ni kidogo sana. Yaani tumewatoa kwenye barabara hii ya juu ya Uhuru tukawapeleka kwenye barabara ya chini. Kwa hiyo hakuna impact wala uhitaji kulalamika. Na kila kitu kinakwenda vizuri.
Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Zauda Idi Mohamed ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Leo hii tumekutana na wamiliki wa vyombo vya moto wanaotoa huduma ya usafiri ndani ya mkoa wa Arusha, maarufu kwa usafirishaji wa daladala. Lengo kuu la kukutana huku ni kutoa elimu ya usalama barabarani, namna sahihi ya vyombo vyao kupita katika barabara zetu ikiwa salama, mwanzo wa safari na mpaka pale tunapofika mwisho wa safari. Lakini pia kusikiliza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo ili sisi Jeshi la Polisi tuweze kuzifanyia kazi kwa wakati ili kuleta huduma bora kwa wananchi wa mkoa huu wa Arusha. Pamoja na changamoto walizoziwasilisha kwetu, sisi Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa usalama barabarani tumejipanga kwenda kuzifanyia kazi kwa haraka ili kuleta matokeo chanya.
Naitwa Gerard Elieka Munisi, ni mwenyekiti wa kamati iliyoundwa na wamiliki wa daladala. Kama mtakavyokumbuka waandishi wa habari, kulikuwa na migomo ya mara kwa mara ambayo ilikuwa inasababishwa na usafiri wa daladala ambayo ilileta sintofahamu kwa wananchi, lakini pia hata kwa serikali. Baada ya wamiliki kukaa, tukaona kwamba tatizo liko wapi, na waliokuwa na goma, mgomo haukuwa unashirikisha wamiliki. Ndio mahali walipoamua kuunda kamati. Moja kati ya kazi ambazo tulipewa ni kwenda kuwasiliana na taasisi za serikali na kuona namna gani tutatengeneza njia bora ya kufanya usafiri huu uwe usafiri wa kisasa zaidi. Kwa hiyo moja kati ya kazi hizo tumeona kwamba wamiliki wengi walikuwa hawana elimu ya mambo ya usafirishaji kupitia LATRA, kupitia mambo ya insurance pamoja na TRA. Na ndio maana mmeona tumeandaa semina hii, na naamini semina hii imewafungua sana hawa wamiliki. Kwa hiyo kupitia semina hii hata yale mambo yalikuwa yanatokea tokea na migomo na nini, nadhani sasa tutakuwa tumefikia suluhu ya kudumu.
Kwa jina naitwa ndugu Njola Miraji, ni makamu mwenyekiti wa miliki daladala mkoa wa Arusha.
Kwa majina naitwa Caroline Modest Makiluli, ni afisa bima kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania TIRA, kanda ya Kaskazini. Siku ya leo tumeweza kuwa na mkutano na wamiliki wa daladala mkoa wa Arusha.
Ambapo nilikuwa ni kikao chenye tija sana. Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima tumeweza kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo ni majukumu ya taasisi yetu. Pia tumeweza kutoa wito wetu kwa wamiliki wa daladala kujua umuhimu wa bima na namna gani bima zinaweza kufanya kazi. Pia tumeweza kuwafahamisha umuhimu wa wao kufahamu aina gani ya mikataba ya kibima ambao wananunua, haki zao pamoja na wajibu wao. Changamoto kubwa tulokutana nayo kwanza ni watu wa huduma wengi wamekuwa wakilalamikiwa kwamba wanawezekana wananunua, wateja wananunua bima, baada ya muda fulani bima hizo zinakuwa hazionekani kwenye mifumo. Na tumeweza kulitolea ufafanuzi kwamba kwa sasa hivi tuna mfumo wa wazi wa TIRAMIS ambapo mmiliki wa chombo cha moto na raia yoyote yule, ni mfumo wa wazi, anaweza akaingia kwenye mfumo huo na kujihakikishia kwamba bima yake iko hai na halali. Changamoto nyingine ambayo tumeweza kuifahamu ni kwamba wamiliki wengi wa vyombo vya moto au daladala hawafahamu tozo halali ambazo zinatakiwa wazilipie katika bima zao. Unakuta ni daladala lakini analipa tozo kama ni chombo binafsi. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa, manake mwisho wa siku ikitokea chombo kile kimesababisha majanga yoyote yale, inakuwa ni ngumu kwa wale abiria kulipwa haki zao.